Timu yetu ya taifa ikiwa na mpira haimwezeshi, hakuna viungo ambao wanamhakikishia Feisal kupiga mipira eneo la mbele mara kwa mara. Kitu ambacho ni kwamba Feisal naye anakuwa analazimika kushuka chini sana. Akishuka chini sana na wale viungo wa tulokuwepo nao, unakuta yani kuna kitu kinapungua eneo la mbele. Yani Feisal kwenye hilo eneo la lamba tena tunahitaji mtu ambaye anaweza kucreate, tunahitaji mtu ambaye labda atapiga baadhi ya mashuti ambayo sasa akiwa naye analazimika kudrop chini mara kumfanya ule mtu wetu ambaye anatengeneza chance nyingi eneo la mbele awe hayupo kwenye eneo la kumfanya afanye hicho mara kwa mara. Kwa ajili viungo tulokuwepo nao sio aina viungo wanaweza kumhakikishia Feisal abaki juu alafu wao wakampelekea mipira mara kwa mara. Kwa hiyo akishuka chini mara kwa mara kuna namna ambavyo inatupunguzia uhatari kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo msingi wa yote haya yanayozungumzwa ni kuwa na viungo wengi ambao toshelezi kisifa. Hiyo inakuwa inafanya hata mtu wetu hatari wa eneo la mbele awe analazimika kushuka nyuma mara kwa mara kwa ajili akiendelea kukaa mbele hakuna mtu wa hiyo mipira mara shuka. Sehemu pekee ambayo kwa hivi karibuni nimeona angalau inakuwa inapelekea kwa wapinzani hatari mara kwa mara ni at least maeneo ya pembeni. Tuna baadhi ya mawi, kwa mfano Mzize mechi mbili zote hajaanza, lakini anapoingia unaona jinsi ambavyo anajaribu kuidrive team mbele kwa kukokota wale mafullback wetu wawili, kuna muda anaenda mbele wanajaribu kuomba mipira, lakini bado hakuna ile connection ile imara kusema timu yetu ikiwa na mpira ina flow vizuri. Kuna hilo tatizo na msingi wake unatokana na kuwa eneo letu la kiungo kuwa ni dhaifu tukiwa na mpira, yani haliwezi kufanya ule mpira uflow vizuri mara kwa mara. Sasa kwenye hizi mechi mbili ndo kama alivyosema George hapa, ukiangalia magoli yote matatu hatuwezi kusema kwamba amepatikana kwenye zile sequence nzuri tukiwa tuna mpira. Moja ni kosa la mpinzani, era ya goalkeeper Uganda, lakini mawili ni set play. Sasa kwa haraka haraka michuano ya CHAN ipo mbeleni mwetu, tunafanyaje? Labda ndio hivyo, tunaboresha zaidi kwenye mipira ya set play kwa ajili timu yetu haitengenezi nafasi mara kwa mara na haina pattern nzuri na mpira kwenye zile tuboreshe labda set play, tuboreshe kwenye counter attack na hivyo. Kwa kwenye hizi mechi mbili nimenikumbusha wapi tulipo, na ndio maana hata ukisikia hivyo wachambuzi wengi wanaongea yale yale ambayo kwa muda mrefu yamekuwa matatizo yetu ya msingi.